Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Wakati mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Ikiwa leo ni Jumapili ya mwisho ndani ya mfungo 7 1444 Hijiria mwaka wa Kiislamu, lakini pia ikiwa ni Jumapili ya kwanza kwa mwezi huu wa 11 miladia 2024. Nikukaribishe hapa katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha. Mimi ni Alhabibi Baby Face, sura ya kitoto. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpingashari. Msemo wetu ambao tunaishi nao, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama ambavyo nimekwambia Heri, leo ni Jumapili ya kwanza ndani ya mwezi huu wa 11. Tuko hapa Zawiani katika dua kubwa hii, operation ya kukomboa familia. Mpaka muda huu ambao tunazungumza tayari ukumbi wa kwanza umejaa, hakuna sehemu hata ya kutia mguu, na ukumbi wa pili ambao ndio ukumbi mdogo, nusu ya watu washakuwa wamekaa pale wanasubiria muda tu dua zianze rasmi kama ambavyo tunasikia nyiradi. Labda kwa upande wako tuanze kudadavua hili hapa kwanza.
Kubwa kabisa tunamshukuru Mungu kwa afya hii aliyotujalia na uzima wa kuamka siku ya leo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 11. Ni mwisho wa mwaka sasa, unajua tuna mwezi mmoja sasa wa kumaliza mwaka. Lakini pia kubwa kabisa lingine, tumetoka kwenye maulidi ya kituo. Baada ya maulidi leo ndio Jumapili ya mwanzo kabisa kuanza kwenye dua. Kwa hiyo tumeona kabisa mwitikio wa watu wengi wanakuja kama ilivyo kawaida yao, na Firdaus Kindakindaki huwa hawaachi nyuma au hawabaki nyumbani, hawakubali kubaki nyumbani wakisikia kuwa kuna dua kubwa za kila Jumapili. Lakini tunaposema kuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 11, Jumapili ya kwanza, kitu chochote cha siku ya kwanza huwa ni kizuri, huwa kina nuru. Bi maana hata mtoto siku ya kwanza tu akizaliwa kuna nuru inapatikana, na pia anafanyiwa adhana. Yani kuna vitu vikubwa vinapatikana kila siku. Yani ukigundua kwamba leo ni siku ya kwanza hata ya kuanza kazi, ujue unakwenda na nguvu mpya na vitu vikubwa sana na mambo makubwa sana. Ndipo ambapo leo siku ya kwanza hii ya mwezi wa 11 watu wamekuja kufunguliwa matatizo yao makubwa ambayo wanaishi nao kila siku, na watu wengine wamekuja kuendeleza zile dua, na watu wengine, unajua sio kila mtu anayekuja kwenye dua amekuja na matatizo yake. Mwingine amekuja kushukuru kwa sababu ya yale matatizo yameisha kutokana na dua anazofanziwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Wengine wamekuja hapa kwa shukrani tu kwamba nashukuru kwa sababu nilikuwa na tatizo hili lakini limefunguliwa, limefunguka, sina kabisa lile tatizo, na wamekuja kushukuru. Kwa hiyo tuishi na hilo kwamba sio kila anayekuja kwenye dua ana matatizo, wengine wamekuja kushukuru.
Sio kila anayekuja kwenye dua anakuja ana matatizo. Wengine wamekuja kushukuru mara tu baada ya matatizo yao kuweza kufunguliwa kwa mkono na karama aliyopewa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Maji hayo hupatikana Firdaus Dua peke yake, hakuna sehemu nyingine. Ukiona yako mikoani ujue yametokea hapa, ni wakala amepewa kule kwa ajili ya kuweza kuyasambaza kwa watu ambao wana uhitaji nayo. Ni maji ambayo hutibu, nimekwambia, maradhi mengi ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini pia tukipewa nguvu na Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni.
Hata kama kiwanja amekupa baba mkwe wako, hutakiwi kujenga, ni mtego. Ukipewa kiwanja Alhabibi Mungia, baba mkwe amekupa kiwanja kwa mapenzi tu kwa sababu umemuoa mtoto wake, usijenge. Huo ni mtego. Bora uuze ukajenge sehemu nyingine, lakini usijenge. Na Kingo ameturahisishia kwa sababu ametuambia kiwanja ni 2400 tu. Kila siku mpe 2400 tu. Ndani ya miezi 10 anakuwa ameshakukabidhi kiwanja chako rasmi kabisa na hati yako, na unakwenda kujenga nyumba yako safi kabisa, na unatimiza zile ndoto zako za kutokuwa na kibanda. Sasa hivi mpaka kijana kama mimi tunamiliki kibanda. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Hivi ndivyo ambavyo Kingo Property wao wamejiwekeza ama wameamua wewe uwekeze kwa ajili yako wewe mwenyewe kwa faida ya sasa na faida ya baadaye. Kingo Property wao ndo ambao Mpingashari hapa ameweza kudadavua msemo wao ambao sisi tunaendelea kuishi nao. Tumeishia hapa, Heri akisema kwamba si wanaokuja kwenye dua, wengine wanakuja kutoa shukrani, wengine wanakuja kutokana na matatizo yao. Hivi kama jambo limeisha, kuna haja gani labda ya kuja kwenye dua?
Yaani jambo limeisha kwa maana
Una matatizo, umekuja kwenye dua, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri amekufanyia visomo, umefanya dua hizi, umepata chai dawa kila Jumapili, umepata kombe kila Alhamisi, lakini pia kila Jumatano umepata nyungu ile. Sasa unakuja kufanya nini?
Alhabibi Mungia, hamna kitu kibaya, hamna kitu kibaya kama unakuja kwenye dua tatizo lako limeshafunguliwa, unasema mimi tena dua basi.
Kwa sababu dua ni kinga, na kinga inatakiwa uwe nayo mara kwa mara, kwa sababu watu wabaya, kila watu wabaya huwa wana njia zao. Wakiona amekushindwa huku kushoto, basi watakuja kulia. Wakiona amekushindwa juu, basi watakuja chini. Kwa hiyo unatakiwa uje kwenye dua mara kwa mara, yani dua halina mwisho. Dua halina mwisho kama bahari. Tunatakiwa uje mara kwa mara kwenye dua, hata kama umepona kabisa, hata kama umefunguliwa kabisa, hata kama umejaliwa magorofa, umejaliwa mahela, manini, makila kitu, lakini dua uje mara kwa mara. Hapa kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Alqadri kuna mtu anatoka Mombasa, lakini kila Jumapili siku zote haje kwenye nyungu, haje Alhamisi, haje siku yote, lakini kila Jumapili lazima haje hapa. Hatujui anakuja Jumamosi usiku, mchana, wapi. Mimi sijaifika Mombasa, sijui umbali wake ukoje, lakini kila Jumapili anakuja kwenye dua za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Alqadri, kwa sababu anasema alikuwa na matatizo mazito sana. Ni mwanamama huyu, alikuwa na matatizo ya kizazi, alikuwa na matatizo ya riziki, nuru ilikuwa ipatikani, alikuwa haonekani kwenye biashara zake, lakini tangu afike hapa amefunguliwa. Bimaana hata kule Mombasa anasema watu wa dua wapo, lakini ametokea tu kumwamini daktari, kwa sababu tangu afike hapa ndo mambo yamekuwa yanafunguka.
Huyu ni mkazi kutokea kule Mombasa, Jamhuri ya Watu wa Kenya, mama ambaye anakuja hapa kila siku za Jumapili. Angalia jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe anachukua muda wake ama anatenga muda wake kwa ajili ya kuja hapa kwenye dua. Lakini mbali na huyu mama ambaye anakuja hapa kila Jumapili kutokea kule Jamhuri ya Watu wa Kenya, yupo mmoja wa vijana ambaye yeye kwa hakika amesema mimi nitaendelea kuishi kwa nguvu na uwezo wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Huyu si mwingine ni kijana anayetambulika kwa jina la Vanco Vibe. Yeye amesema kila Jumapili hawezi kukosa siku zote Jumapili, hata kama ana majambo yake mengine anayaacha kwanza, anakuja hapa. Na ukimwangalia anakuwa na kimkoba, kunakuwa na panguso, kunakuwa na mafuta ya ngekewa, lakini pia zaidi kunakuwa na maji ya Fatul Jasad. Hivi unadhani kwa nini kijana mdogo kama huyu Vanco Vibe ambaye uliweza kufanya naye interview pale katika viwanja vya Tuangoma pale Masuliza, uliweza kufanya naye interview na mengi akieleza zaidi hata kuchukuliwa nywele na wachawi, lakini amesema ataishi kuja hapa kila Jumapili, lazima aje hapa. Unadhani kwa nini kijana huyu mdogo anaamua kufanya hivyo?
Unajua Habibi Mungia, kwa sisi vijana hakuna kitu kibaya kama unaanza kutafuta maisha alafu unarudishwa nyuma na binadamu wenzio. Kwa maana umekuja mjini, umetoka kijijini, labda umeacha wazazi, umewaga, unakwenda mjini kutafuta maisha, lakini unakuja mjini hapa unagundua kwa kuna watu wanakurudisha nyuma. Kila ukipata hela hazionekani. Alafu kijana wa kiume shababi kabisa unakuwa na yale mapepo ya kuanguka, mashetani na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila sehemu unapokwenda unajikuta kwamba unagonga mwamba, upati majibu, upati nuru, haufunguliwi. Lakini daktari alipokwenda pale Toa Ngoma katika viwanja vile vya Masuliza, mashallah, kijana alipatiwa tiba na mambo yakafunguka na nuru. Yule kijana ana ndoto za kuwa mwanamuziki mkubwa sana, na sasa hivi ndo tunamuona anasumbua sana huko kwenye mitandao, kwenye ma TV na vitu kama hivyo. Lakini kufunguliwa kote kafunguliwa na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Alqadri, na inakuwa vigumu sana kuona kabisa mtu fulani kutokana na dua zake anazozisoma kupitia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nimefunguliwa kabisa. Tangu pale yamekuwa king'ang'anizi, na sio kuja tu kwenye dua za Sheikh Sharif Firdaus Alqadri, mpaka kwenye makongamano. Daktari akienda Vikindu, akienda wapi, yeye Vanco Vibe naye huwa anakwepo. Anakwambia siwezi kukosa, na hichi kibegi sijabeba chochote cha maana, labda kusema labda nimebeba flash, nimebeba nini, hapana. Hichi kibegi kimebeba panguso, na hichi kibegi cha kubebea vitu, kitu chochote ambacho daktari anachoamuru chukueni kitu fulani, basi yeye huwa anakichukua na anakuwa wa kwanza kabisa kukichukua. Yuko tayari hata amuite mtu yote, jamani, mimi hapa nimekosa pale, nafanyaje? Na siwezi kwenda nyumbani mpaka hichi kitu nikipata, hata kama kimeisha mtajua mnanipatia vipi. Yani Vanco hatamani kukosa kitu chochote ambacho anakitoa daktari.
Hatamani kukosa kitu chochote ambacho anakitoa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Hapa tuko eneo la nje na kama hivi ambavyo unaona bango kubwa likiwa linatumulika Firdaus Dua Center, na huu ni wakati mzuri mtazamaji ambao naendelea kuyafuatilia haya. Ni mtume hapa mchambuzi wangu Heri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani, aende ukumbi mdogo walau watu wawili watatu waweze kufanya nao interview, waelezee kile ambacho wao kimesababisha waje hapa, hali yao ikoje kwa sasa. Endelea kuangalia Firdaus TV. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani ambaye bado tuko naye katika kudadavulia haya, lakini mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Kwako Heri Mpinga Shari, huko ambapo uliko ukumbi mdogo sasa.
Asantum, asantum na asante sana Alhabibi Mungia. Alhabibi Mungia, asante sana, nimekusikia na nimekupokea vilivyo kabisa. Hapa ni ukumbi mdogo huu, ukumbi namba 2 huu wa FDC Firdaus Dua Center, na bado haujachelewa wewe ambaye unazidi kuja maeneo haya ya Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea hapa. Huu ni ukumbi mdogo na nitazungumza na baadhi ya watu wawili watatu. Nitazungumza na watu wawili watatu na nitaanza na mama yangu hapa ambaye anafanya mambo yake. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Safi.
Umefika saa ngapi hapa?
Nimefika toka saa 2.
Saa 2. Sawa. Tangu ufike maeneo haya ya Firdaus Dua Center una muda gani labda?
Una wiki mbili, mwaka, miezi?
Wiki.
Naam?
Wiki.
Una wiki. Sawa, unatokea wapi?
Tundu Songani.
Unatokea
Tundu Songani.
Mtongani.
Tundu Songani.
Wapi?
Tundu Songani.
Songani. Songani ni mkoa gani huo?
Dar es Salaam.
Wapi?
Dar es Salaam.
Ah, Dar es Salaam. Sawa, dua za Sheikh Sharifu unazionaje hapa?
Ziko vizuri.
Ziko vizuri. Dua ziko vizuri.
Ziko vizuri.
Sawa, umekuja peke yako au na familia?
Na mtoto wangu.
Umekuja na mwanao.
Ndo
Basi sawa, karibu sana mama. Ndio, ni moja ya wamama ambao wametokea hapa hapa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, hapa maeneo haya haya mkoa huu wa Dar es Salaam. Bado tutazungumza na baadhi ya wakina mama. Mama yangu, salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Habari yako? Unaitwa nani na unatokea wapi?
Salama. Naitwa Salma, natokea Mtoni.
Unaitwa Salma, unatokea Mtoni. Sawa, dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri hapa katika makao makuu ya dua unazionaje?
Mimi naziona nzuri tu.
Unaziona nzuri?
Ndio.
Na baadhi ya mambo yako yameshaanza kufunguliwa?
Katika mwili wangu nilikuwa na matatizo, naona kidogo nafuu.
Ulikuwa na matatizo lakini unaona kidogo nafuu. Basi umekuja peke yako na familia?
Nimekuja na mjukuu wangu.
Na mdogo wako?
Mjukuu wangu.
Ah, mjukuu wako. Umekuja na mjukuu wako. Naye umesema huwezi kumwacha nyumbani, uende naye kwenye dua.
Ndio.
Basi daktari yule pale anakutazama, unatamani kumwambia kitu gani, labda shukrani au kuna kitu ambacho kinakusumbua na unahitaji zaidi ya akufanyie dua?
Mimi naomba, mimi namwambia shukurani kwa msaada anaotufanyia.
Ndio.
Mungu amzidishie, amfanyie wepesi, apate kutusaidia.
Ndio. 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 Sawa, Mungu amfanyie wepesi Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Nikushukuru sana mama. Bado tuko hapa hapa katika maeneo haya haya ya FDC Firdaus Dua Center, maeneo haya ya FDC Firdaus Dua Center, na bado tupo na baadhi ya watu, baadhi ya wakina mama tunazungumza nao. Mama yangu, salamu aleikum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Mi mzima.
Umekuja muda gani mama?
Mida hii saa 3 na natokea Mikwambe.
Umekuja saa 3. Unatokea wapi? Ah, Mikwambe.
Naam,
Sawa, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri umemjua una muda gani mpaka sasa hivi?
na mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Naam,
Kuna kitu gani labda kilikuwa kinakusumbua ukasema niende kwenye dua na nisiende sehemu nyingine yoyote, na mpaka sasa hivi unasikia unafuu kidogo?
naam, na maradhi ilikuwa yananisumbua ya pumu, presha, na usiku wakati ukilala kuota ndoto mbaya.
Maradhi ya pumu, pressure, ndio. Ah, pole sana.
Nashukuru toka nimekuja hapa hata maasidi wangu nawaona wananuna.
Ndio. Hata mahasidi wako
Nawaona wananuna.
unaona wananuna. Ukirudi tu unaona kabisa sura zao hawana furaha.
Hawana furaha, hawana furaha. Naam.
Da, kwa hiyo dua za Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri zimekusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Sana sana.
Unatamani kumwambia kitu gani Sheikh Sharif anakutazama sasa hivi?
Namuombea dua Mwenyezi Mungu amtuwekee mpaka azeeke, azidishe ujuzi.
Ndio. Ndio.
Kila anapotuombea madua yafike hadi majumbani kwetu.
Ndio. Lakini baada ya wewe kugundua kuwa mambo yako yameenda vizuri, maradhi yako yanapona na mahasidi wako unawaona, nani na nani uliwashawishi ukawaambia nyie hayo matatizo yenu mnatakiwa twende pamoja kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, familia au marafiki zako?
Naam, wengi tu nimewashawishi.
Ndio.
Hadi kakaangu nilimshawishi, lakini kwa bahati mbaya alichelewa kufika, amefariki mwezi wa 9.
Ndio. Ndio.
Alikuja hapa akaanza hata dua kusomewa la peke yake, lakini kwa bahati mbaya siku zimeisha amefariki. Na vijana wangu pia wapo hapa.
Wanao pia wapo hapo.
Kwa hiyo saizi hawajafika kwa sababu wao wanatokea hatua kidogo.
Lakini wapo njiani. Basi nikushukuru sana mamangu na karibu sana.
Haya. Na mimi nakushukuru sana.
Ndio, ni moja ya wamama wa Firdausi Dua Center hapa maeneo ya Kongowe kwa Mkorea. Firdausi Kindakindaki wako hapa wanapata dua, na huu ni ukumbi namba 2. Huu ni ukumbi namba 2 ambapo tupo hapa maeneo haya. Ni ukumbi namba 2, tuko hapo maeneo haya ya Firdausi Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea, ambapo dua kubwa zinafanyika za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati. Kila Jumapili kama hii watu huwa ni wengi sana, watu huwa ni lukuki, makundi kwa makundi wanatokea sehemu mbalimbali. Tumeongea na mama wa Mikwambe na baadhi ya kina mama wanatokea Mtongani na sehemu nyingine tofauti tofauti. Nimrudishie ndugu yangu Alhabibi Mungia kijiti hiki ambaye alinipa Kijiti hiki nije niongee na ukumbi namba 2 huu, kwa sababu ukumbi namba 1 kule umejaa mno, hata pa kukanyaga hakuna. Nimekuja nimeongea na baadhi ya mama zangu, wamezungumza shuhuda zao. Alhabibi Mungia, kwako Daktari Alhabibi kaka yangu.
Lakini hapa tunamuita sura ya 5 mstari wa 6. Tuko hapa na leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza kwa mwezi huu wa 11. Labda kwa haraka tathmini yako, sababu nyiradi zikiwa zinaendelea ndani pakoje kwa muda huu?
Ndani huko mambo yashakuwa bulbuli, mambo yashakaa vizuri. Tunamshukuru Mungu, watu wamefika ndani ya wakati na akhawasi zote zipo tayari, na maana maji, mafuta, kila kitu ambacho kinahitajika kipatikane siku ya leo kishapatikana. Kwao ni muda tu, kwa sababu kuna saa maalum na muda maalum wa kufanya dua yetu, hatukurupuki. Huwa kuna muda maalum, kuna nyakati maalum huwa ndio inafanyika dua hii.
Mwanzoni wakati nafanya majambo na mchambuzi wangu Heri Mpingashari, kuna watu wengi wamefanikiwa lakini wanaendelea kuja kwenye dua kutoa shukrani zao. Nadhani kwa nini labda kwamba mimi nishafanikiwa, kuna haja gani ya mimi kuja tena kuendelea na dua?
Aha, wanafata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye wingi wa kushukuru. Yaani ukiwa unashukuru shukuru mara kwa mara ndio Mwenyezi Mungu anakupenda. Kwa hiyo watu wanajipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuja katika dua hali ya kuwa mambo yako yapo safi, yani wewe ndio Mwenyezi Mungu anakupenda zaidi kuliko ambaye ukiwa na shida unakuja, ukiwa huna shida hauji. Yani matokeo yake siku litakukuta jambo Allah naye atakuacha. Anasema mtegemee Mwenyezi Mungu kipindi cha raha, atakukimbilia kipindi cha shida. Ndio kanuni inasema hivyo.
Kwa kumalizia, nini wito wako kwa wao ambao wanaangalia sasa na wanataka kuja hapa, ingawa muda wa dua unataka kuanza sasa, unawaambiaje?
Wito wangu mkubwa, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hakuna kuchelewa katika dua. Hata ukija dakika ya mwisho, yani shekhe ndo anafuta mikono yake anafumba pale pale, wewe tayari umewahi, kwa sababu innamal a'mali binnia, matendo yote yanaendana na nia. Kama ulitia nia unakuja katika dua, hata kama utakuja dakika ya 90, yani bado wewe umewahi.
Unahesabiwa pale pale unapoanza kutoka nyumbani kwako.
Pale pale, yani pale pale ulianza kutoka, ulivyotia nia tu Mwenyezi Mungu anaanza kukufungua.
Nikushukuru sana.
Asante.
Huyu ni msaidizi wa karibu kabisa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, Sheikh Kingo tumezoea kumuita hivyo, lakini nyumbani wanamuita baba mchungaji. Tuko naye hapa mstari wa sura ya 5 mstari wa 6, yeye amezoeleka kuitwa hivyo, tukiwa hapa Zawiani Firdaus Dua Center. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mwanzoni nilikwambia nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mchambuzi wangu ni Heri Mpingashari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani. Kutoka hapa Firdaus Dua Center, na sasa ndio tunakaribia kuanza ile dua rasmi. Hii ni sehemu ya kwanza, endelea kuangalia ya pili, ya tatu na ya nne mpaka vile ambavyo utaridhika na utayafurahia haya ambayo yanaendelea hapa. Tia nia kwa kila jambo, tia nia kwa kila jambo, tia nia kwa kila jambo. Pindi tu shekhe anapoanza kukutilisha nia, anapokuambia kunywa maji, fungua maji, fanya hivi, soma hivi, basi neno kwako liweze kwenda kama hivi ambavyo umeambiwa. Kila jambo linakwenda kwa nia ile ambayo umeikusudia mwenyewe. Kutokea hapa Firdaus Dua Center, mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Nikutakie tuangalizi ule mwema. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe, maana maoni yako tunafanyia kazi. Wabillahi taufiki, masalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.